Furahisha sana kuona Tanasha Donna anapokea pongezi, lakini pia tunaona kwamba watu wengi wana appreciate kile kitu ambacho Tanasha anakifanya. Huu ni mwaka wa pili sasa tangu Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waachane, na Tanasha Donna ana do just fine, anaendelea just fine, yeye pamoja na mtoto wake wanaendelea vizuri tu. Hivyo watu wengi wanaona kama ni vema kumpongeza Tanasha kwa yote ambayo amepitia na kwa yote ambayo anaendelea kufanya kwa ajili ya huyu mtoto. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waliachana 2020 wakati mtoto wao alikuwa bado ni mdogo, alikuwa ana miezi kadhaa tu, ndipo ambapo Tanasha pamoja na Diamond Platnumz waliachana. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Tanasha Donna kwa sababu alikuwa ameshatarajia mambo mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Alihisi kwamba watafika mbali, watafunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini kama ambavyo unamjua Diamond Platnumz, ukishazaa thamani kidogo inapungua, na hivyo ndivyo ambavyo ameachana na wanawake wengi ambao walikuwa nao siku za nyuma. Baada tu ya kuzaa, Diamond Platnumz akaachana nao. Hivyo watu wengi sana walihisi kwamba mwanzoni itakuwa ni ngumu Tanasha Donna kumlea mtoto peke yake na nini, lakini Tanasha amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu Tanasha ni mwanamke pekee ambaye hajadai pesa yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz, na alisema kwamba yeye hahitaji pesa hata shilingi 50 kwa ajili ya malezi kutoka kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya malezi ya mtoto wake. Hivyo Tanasha anapambana yeye kama yeye, malezi yote ya mtoto anapambana yeye kama yeye, na hahitaji pesa hata shilingi 50 kutoka kwa Diamond Platnumz. Hili jambo bado linashangaza watu wengi sana kwa sababu mtoto anaendelea vizuri, mtoto anapendeza na hachukui hata 50 kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kama nakumbuka vizuri, wanawake wengine wa Diamond Platnumz walikuwa wanamdai Diamond Platnumz pesa, wanampeleka hadi mahakamani kwa ajili tu ya pesa ya malezi ya watoto. Kwa mfano Hamisa Mobetto, Hamisa alimpeleka Diamond Platnumz mahakamani. Diamond Platnumz alizunguka kweli kweli mahakamani. Kama nakumbuka vizuri, kipindi kile Diamond Platnumz kila kukicha mahakamani, kuna siku alivaa sendo, sendo ikakatika pale mahakamani. Sasa imagine lile joto ambalo alikuwa anapewa na Hamisa Mobetto kwamba kila siku anampeleka mahakamani na alikuwa anahitaji pesa kubwa tu kwa ajili ya malezi ya mtoto. Lakini kwa Tanasha imekuwa tofauti kabisa. Tanasha anasema kwamba hakuhitaji hata 50 kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia upande wa Zari, Zari na yeye pia kuna pesa ambayo anachukua kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya malezi ya watoto na nini, na watoto wake wanaendelea salama. Hivyo leo hii watu wamejitokeza kwa wingi na wanampongeza sana Tanasha kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa kazi ambayo anaionyesha, na wanasema kabisa katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ilibidi awavute ndani na kuwaoa, basi angemvuta Tanasha Donna kwa sababu anaonekana sio mtu wa gharama, anaonekana ni mtu ambaye anaelewa situation zote. Kwenye shida utakuwa naye, kwenye raha utakuwa naye. Hivyo watu wengi wamejitokeza siku ya leo na kumpongeza sana Tanasha Donna na kusema kweli Tanasha anafaa kuitwa mama bora wa mwaka. Na hata kwenye ile tuzo ambayo ilitokea juzi hapo, ilikuwa ni tuzo ya ex bora na akachukua Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Ile tuzo ilibidi wampe moja kwa moja Tanasha Donna kwa sababu ni mwanamke ambaye anamheshimu Diamond Platnumz, anamjali na anamuonea huruma pia, hata ile pesa ya matumizi na nini hatoi kabisa. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako yoyote, lakini pia uweze ukampa hongera Tanasha Donna kwa yote anayopitia mpaka sasa hivi, na ana do just fine, anaendelea just fine yeye pamoja na mtoto wake. Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Endelea kutazama habari mbalimbali kwa kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.